Ndugu yangu Super MC Ustadh ABDALLAH MPUGUSI, yeye kazi yake ni hii ya kukaribisha watu na kufanya taarifa kwa ufupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu nilopewa ni mbili, nimeambiwa niwakaribishe na nifanye taarifu ya baadhi ya viongozi wetu ambao walokusanyika waliokutupambia hadhara yetu. Nashukuru Sheikh Juma MC wa kimataifa, Allah akuzidishie. Kwanza Al-Azhar inawakaribisha wote ambao mliacha yenu mkaamua kuja katika viwanja hivi kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karibuni, karibuni, karibuni. Hiyo kazi ya kwanza. Kazi ya pili nimeambiwa niwatambulishe wanachuoni wetu na viongozi mbalimbali. Kwanza tutambue uwepo wa mzee wetu, Sheikh wetu As-Sayyid Ahmad ibn Sheikh Said Khalfan Al-Harithi, yeye rais wa madaris za Al-Ihya. Tunaye pale anatupambia hadhara yetu. Vile vile tutambue uwepo wa shekhe wa mkoa wetu Fadilatu Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa Al-Kasaji. Karibu sana shekhe, karibu sana. Tumefurahi umekuja katika viwanja hivi. Huu ni uwanja wa Al-Azhari, uwanja wa mjumbe wa baraza la mashekhe Sheikh Muhammad Hamza Uthmani. Pia ni uwanja wa futiboli huu. Sisi wengine tulipiga futiboli hapa jamani, sawa eh? Bado kidogo mimi nisajiliwe na Pani Afrika, nilikuwa napiga hapa. Sio, mnanielewa vizuri? Haya, kaeni kimya, utambulisho unaendelea. Vile vile tutambue uwepo wa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu Sheikh Muhammad Hamza Mudir wa Al-Azhari, imam mkuu Masjid Badri, ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa. Kwa hiyo wapo wajumbe wenzake waliomkimbilia, kiongozwa na mwalimu wetu imamu mkuu wa Masjid Qiblatain Fadilatu Sheikh Abdallah Haruna Nyumba. Yupo mwingine mjumbe wa baraza upande wa mashekhe Sheikh Yahya Mkali. Pia katibu wa baraza la mashekhe pacha wangu sana Sheikh Ali bin Said bin Ali Kizegero. Al-Azhari ipo wilaya Temeke. Leo tunatasharaf kwamba uongozi wa juu wa BAKWATA wilaya Temeke wote upo. Tutambue uwepo wa shekhe wetu wa wilaya ya Temeke Fadilatu Sheikh Zailai ibn Sheikh Hassan Bakari Mkoyogole, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Temeke Sheikh Ali bin Muhammad Mtulia, pamoja na katibu kaka yangu pale Mudhir Abdallah Mchoi. Mtasema nimekiuka kifaa kidogo, kuna mtu mzima sana muhimu. Katibu wa BAKWATA tutambue uwepo wake. Katibu wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, rafiki yake Sheikh Hamidi Al-Ustaz Jamali Shayo. Huyu nisipomtambulisha kidogo inaweza ikawanongwa. Kwa sababu gani? Huyu ndio mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya mkoa. Na tutambue kwamba BAKWATA mwaka huu tuna jambo letu. Na mimi ni mjumbe halmashauri BAKWATA mkoa. Tena nasema kabisa nagombea. Sawa eh? Wajumbe mnaopiga kura ngazi ya mkoa, mimi nimo. Ukiona ABDALLAH MPUGUSI ndo mimi. Kwa sababu nisipomtambulisha tena katibu wa mkoa unaweza kusikia cha huko huko nje, halafu watu kwenye boksi hawaoni kitu bila bila. Kwa hiyo tutambue uwepo wa katibu wa mkoa. Tutambue uwepo wa katibu maalum wa Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Tanzania Sheikh Hamis bin Aidi Kwangaya, naye tunaye. Jirani yake pale mzee wetu Mzee Abdurrahman bin Sheikh Nyasi yupo. Tutambue uwepo wa mwalimu wetu sisi Abnaul Ihya, mudiru wa Masjid al-Ihya Fadilatu Sheikh Ramadhan bin Amiri Katundu. Siku zote nasema mwalimu wetu yeye azeeki, sisi vijana wake ndo tunaonekana wazee, lakini yeye ukimwona mpya kila siku. Allah mpe mrefu mwalimu wetu. Huyu ni mudiru wa Al-Ihya, pia ni mjumbe baraza la mashehe BAKWATA wilaya ya Temeke. Tutambue uwepo wa wanachuoni wetu, shekhe wetu Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera pamoja na Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda. Tutambue uwepo wa Sheikh. Mimi mtu yote anaitwa Uthmani namuita baba, lazima nianze hivyo. Baba yangu Uthmani Singa, mimi baba yangu mzazi anaitwa Uthmani. Kwa hiyo yote hata yule aliyetoka kusoma mlango wa tatu anaitwa Uthmani baba yangu. Kwa hiyo tutambue uwepo wa Sheikh Uthmani Singa. Vile vile tutambue uwepo wa rafiki yangu kakangu Sheikh Muhammad bin Yusuf Mwelekwa, mwalimu Madrasat Ihya, Imam Masjid Mwenge. Tutambue uwepo wa Sheikh Abu Yaqub. Naomba huyu mtu ninayemtambulisha sasa hivi kwa heshima, Sheikh wa mkoa, naomba huyu nimwambie asimame. Al-Azhar inapatikana katika kata ya Mtoni. Kwanza tutambue uwepo wa shekhe wa kata ya Mtoni. Hebu simama Sheikh Saidi Chande. Ehe, huyu lazima tumjue kwa sababu mpaka kupiga kibao mkweo ndo naenda BAKWATA wila kata. Jamani, huyu ndio shekhe wetu. Semeni mashallah. Kaa chini shekhe. Vile vile tutambue uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mtoni. Na huyu alikuwa naomba asimame, kakangu Mheshimiwa Abbas, simama Abbas Omar Kilapo. Ukisikia Kilapo yani kisiwani kule Kuwait. Hausi Kuwait. Wandengereko ndo wakashindwa kusema na Wanyagata wakasema Kuruti, lakini ni Kuwait. Sawa? Huyo ndo diwani wetu. Diwani mchapakazi, diwani mdogo kabisa, kijana. Amepiga soka katika uwanja huu, sasa hivi anatutumikia wananchi wa kata Mtoni. Tutambue uwepo wa mwana Azhari mwingine, Al-Qari Ul-Mahir, babangu Sheikh Nuruddin Hassan Kanaani, karibu sana. Najua wewe Al-Azhari nyumbani kama ilivyokuwa mjombangu Sheikh Masud ibn Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Tutambue uwepo wa mashehe wa kata. Nyinyi mko wengi jamani, hebu simameni, bosi wetu akuoneni. Mashehe wa kata wote simameni. Kasoro Sheikh Mcheni tuweka. Mashehe wa kata wote mlokuja, simameni jamani. Simameni. Kuna shekhe mmoja kata yake huko shamba kwa kasimama. Kaondoka eh? Haya. Hawa jamani ndo mashehe wa kata za wilaya Temeke mbalimbali. Kaa chini. Sheikh Mcheni wewe simama peke yako. Wewe kwa nini nakusimamisha peke yako? Jamani, huyu ni shekhe wa kata ambayo ndani yake kuna shekhe wa mkoa. Kwa hiyo shekhe wa mkoa akisema naenda kwa shekhe wa kata, anaenda kwa Sheikh Ahmad Mcheni. Allah akupe umri mrefu kakaangu, sababu wewe shekhe wa kata ya mjini, alafu ndani yake kuna kaukabu fulani. Kaa chini shekhe, shukrani. Tutambue uwepo wa wazee wa Al-Azhar, wako wengi, wakwe zangu wako wengi, wako wengi jamani. Mimi nimeoa kisiwani, binti Mwinyi yupo kule, Khadija binti Bakari yupo, na ndio maana Al-Azhar wakanipa nafasi ya kutambulisha kwa sababu shemeji yao. Kwa hiyo wakwe zangu wapo pale kutoka Koma, Kwale, kisiwani wapo. Allah wape umri mrefu wazee wangu wakiongozwa na mzee Bakari bin Ali Abdallah Shirazi na wenzake wote. Vile vile tutambue uwepo wa vyombo vya habari. Hii inamaliza. Jambo hili liko live kupitia Aiwa TV, kupitia Maalim Kais TV, tutambue litakuwa recorded kupitia Ustadhi Shafi Online TV. Shukran wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Abdallah bin Sheikh Uthman, kazi kubwa sana umefanya na kila mmoja akapata nafasi yake, na wale ambao hatujatajwa basi tutatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turidhike hapo.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.